Instagram wa vyombo mbalimbali vya habari, nimeona story ile ya Tunchi pamoja na Drake kuperform wakiwa wanatumia ile teleprompter ambayo inatumika kama kusomea zile lyrics zikiwa zinatembea.
Zinapita.
Yes, zinapita. Watu wengi sana wamecomment KP. Kuna mtu anasema hii tafsiri yake ni nini? Wana wamesahau mashairi. Yaani unapanda kwenye stage mashairi unakuwa umeyasahau au kwa nini unaimbia hivyo? Nikasema hapana. Kwenye zile comments kwenye moja ya chombo cha habari kutoka hapa Bongo, alicomment mwanetu Otuku William. Nikasema huyu brother ka comment, afu comment yake inasema kabisa mbona hicho ni kitu cha kawaida. Ni vitu ambavyo vipo vinafanyika na wasanii wanavitumia. Nikamvutia waya Otuku, nikataka kufahamu kutoka kwake. Bwana Otuku, hii kitu unasema ni kitu cha kawaida. Mimi sijaona sana kwenye nchi za Afrika ikitumika, lakini kibongo bongo pia mbona hatujaona wasanii kwenye nchi gani na kwa wasanii wapi? Kibongo bongo hatuoni. Bwana Otuku huyo hapa anatueleza.
Ni kwa sababu hiyo teknolojia haipo kwa sasa, ni nadhani pia ni quite expensive kwa, lakini hata wasanii wa Bongo huwaga wanakuwa na vitu ambavyo vinawasaidia kwenye stage. Kwa mfano, wanaweza wakawa na listi ya nyimbo. Kwa mfano, mtu ana perform labda nyimbo 20.
Yes.
Sio rahisi kukumbuka nyimbo inayofuata, right? Kwa hiyo unakuta anaandika listi ya zile nyimbo na jinsi inayofuata, anabandika kwenye monitor speaker pale, kwa ana uwezo wa kuziona na kujua nyimbo gani inafuata. Lakini tungekuwa na teleprompter, nadhani watu wangeweka. Ni jambo la kawaida sana.
Teleprompter ni jambo la kawaida sana na kwenye stage, kumbe kibongo bongo pia hata kwenye zile speaker waga wanabandika track ambayo linafuata.
Kutumika yani, yeah.
Kwa ni kitu ambacho kipo kinafanyika, inawezekana si waga tutazame kuona kwamba bwana wana mbona kama track inayofuata sema kuanzia hapa sasa mimi nitakuwa kweli jicho langu liko
Tutafuatilia saa ngapi?
Lakini pia.
kwenye stage.